Umakini wa kujua nini ambacho kinatokea, mara nyingi mpaka wamfuate Boimanda kwanza au amfuate Kasongo, hebu tuambie kikiwa kimetokea hiki na hiki nini kinatokea. Ah, bana mwenye magoli machache ya penalti ndio anakuwa anapewa kiatu, au bana ikitokea mtu mwenye assist nyingi ndio anakuwa. Lakini mimi ambacho nakifahamu ni kwamba magoli machache ya penalti huwa mara nyingi ndio anakuwa considered, ijapokuwa katika ile vita ya mchezaji bora wa msimu huwa ndio inaangaliwa contribution sasa, yani magoli uliofunga, assist ulizotoa, chances created ulizofanya, kama ni mlinda mlango umefanya saves ngapi, una clean sheets ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini race ya ufungaji inaamuliwa hivyo, lakini kuna vita mpya sasa ambayo imekuja kuwa introduced, vita ya mchezaji bora wa msimu. Hapo ndo kuna kazi, na tarehe 12 pale Tanga watu katika vitu ambavyo watakuwa wakisubiri ni kumjua MVP wa msimu 2022 23 ni nani, na naamini kabisa kwamba yani katika watu ambao wana kazi ngumu, na wako katika chungu cha moto, basi ni wale watu ambao kwa kamati ya tuzo.
Kamati.
Ah, yeye shule wanayo.
Umetangaza goli 7 za SAIDOO kwenye mechi mbili mfululizo, unajisikiaje na ilikuwaje leo ulivyotangaza zile goli mbili sasa?
Ya, nakwambia kama nilivyokuwa nakwambia, yani nilikuwa na kazi ya kusutuma salamu. Yani nilikuwa nafanya kazi ya kusutuma salamu. Bwana, salamu zimetumwa Mbeya. Huku mamba ameweka goli la 16. Baada ya Mayele kufunga, unajua vitu ambavyo sasa hivi viko digital, yani vimekuwa digitally simplified.
Watu walikuwa wanachungulia.
Ulikuwa unaangalia tu kwamba dakika 34 Mayele amefunga. Unaambia SAIDOO, zimetumwa salamu huko. Kuna mwamba kafunga goli la 17. Kwa hiyo mimi binafsi huwa najisikia vizuri kila ninapotangaza magoli. Haijalishi anafunga nani, haijalishi anafunga staili gani, lakini commentator siku zote huwa furaha yake ni kutangaza magoli. Na hiyo ndo highest moment of the game. Yani hakuna mtu ambaye haenjoy highest moment of the game unless hayo magoli yakiwa yanafungwa, yeye yanafungwa alafu hayafungwi katika namna ambayo wewe unataka yafungwe. Kama yanafungwa, timu yako inafungwa, unaweza ukakaa ukajisikia vibaya. Lakini mimi binafsi ninapotangaza magoli ambayo ni mazuri actually, kama leo amefunga magoli mazuri, mechi iliyopita SAIDOO amefunga magoli mazuri. Kwa hiyo all in all nimeenjoy kutangaza mechi mbili ambazo zilikuwa zina magoli 7 ya SAIDOO, lakini ni mechi mbili ambazo zilikuwa zinahuisha vita mpya ya ufungaji ya kiatu cha ufungaji bora. So kwangu mimi kama mtangazaji ilikuwa ni
Nataka kujua ile goli la pili ambalo ni la 17 nafikia Mayele ulilitangaza kwa emotion.
hilo ndo ambalo nafikiri limekausha hii sauti. Yani hilo ndo ambalo yani kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza.
Tusikie hapo maneno watamka.
Unajua kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza yani.
Kizungu kilikuja chap chap.
Kilikuja yani sijui kilitokea wapi. Yani sijui kilitokea wapi, lakini kulikuwa maneno mengi sana ya Kiingereza, interesting, fabulous, tremendous. Yani magoli, yani unajua kuna vitu ambavyo vinakuja vinakuwa automatically hyped, yani haupangi kwamba iwe na hype hiyo, lakini yani vinakuja tu vile vitu. So nilikuwa naona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni very special, unajua. Alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu na amefunga. Na mazingira yenyewe ya goli kufunga, unajua yani ilikuwa ni unpredictable. Ni mpira ambao umekuja ukaja ukakaa, yani katika mazingira ambayo ilikuwa ni magumu na kwenye post bongo akafunga kwenye far post na likawa ni goli lake la 17. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa magoli mazuri kwangu kwa kutangaza, na ilikuwa ni moments moja kati ya moments nzuri. Na unajua katika matangazo ya mpira hasa ya TV huwa yanategemea zaidi kitu ambacho kinatokea nje ya uwanja, kwa maana ya ambiances, yani mashabiki wanapokea vipi.
Walikuwa nao wanataka, yes.
Yeah, sometimes unajua unaweza kukaa watu wakajiuliza, huyu ngoja kwa nini goli la Coast yani alikuwa na amsha kama vile. Yani ni jinsi ambavyo huku nje zile kelele, unajua ile vibe lile ndio ambalo linafanya hata mtangazaji atangaze vipi goli. Kwa hiyo nimefurahi kutangaza mechi ambayo ilikuwa ina moments hizo nzuri, moments ambazo zilikuwa zina maana katika race ya ufungaji bora. Ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kutangaza, lakini pia ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kufungia msimu.
Shukrani sana.
Asante.
Now
Ni TFF wanafanya kazi nzuri, lakini kakaangu Mgalilaya, unajua mtu wa pressure pressure, anapenda mpira mpaka unapitiliza. Mgalilaya anaweza siku tunacheza fainali klabu bingwa, alafu labda ikatokea penati tu mchezaji wetu akakosa dakika ya 90 akadondoka na pressure akafa. Kwa hiyo Mgalilaya namjua ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo tunatakiwa kaka yetu Mgalilaya tumvumilie. Umeona? Twende kwenye mchezo.
Mzaramo, kwa hiyo furaha yenu leo wana Simba ni SAIDOO tu kufikisha goli 17 sawa na Fiston.
Sio leo tumeaga wachezaji wetu na kocha Juma Mgunda, umeona, tunamwita Guardiola mnene, fundi wa mafundi, amehakikisha kwamba wale wasiopata nafasi wamepewa. Kwa hiyo walichokifanya ameona, kocha Robertinho ameona. Kwa hiyo kwa sababu viongozi wanataka tuanze msimu mpya ambayo haujawahi kutokea. Unajua tunavyokwenda Simba, kila tunavyokwenda tunazidi kuimprove, kufanya vizuri na kuwa bora zaidi. Labda kwenye vigezo najua mnaelewa. Katika timu ambayo iliotoka klabu bingwa kwa tabu kwa misimu yote ni msimu huu.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kila siku tuna improve. Sasa pale palipokuwa pamefemea sasa, wale ambayo hawajaweza kutufanyia chochote, uongozi ukiongozwa na Salimu Abdalla Try Again chini ya Murtaza Mangungu watafanya usajili mzuri, tuuamini usajili watakaofanya. Kwa hiyo wana Simba wote tuwape sapoti uongozi, kwa sababu kwanza ukiangalia tuna CEO mwenye dhamana kubwa ya mpira, anaujua mpira alafu ana mapenzi sana na Simba, Imani Kajula. Kwa hiyo ina maana kwenye kuhusiana na usajili sasa hivi wanajua tulipoishia, hatuhitaji kuishia tena robo, tunakwenda sasa mbele, tunataka tuwaonyeshe watu kwamba Simba ni nani.
Kabla huko kuna Super Cup Mzaramo.
Hiyo tunaijua na hicho ndo tunajivunia kwamba sisi peke yetu kutoka Tanzania ndo tunawakilisha ile, na ili uwakilishe ile lazima uwe na vigezo. Hao wanaosema sijui unachagua hivi na hivi, mtoto wa shangazi na mama mdogo, wao je, mtoto wa kambo mbona hawajachaguliwa? Na wamejaribu kuomba, mbona hawajapewa? Kwa hiyo ubora wa Simba ndo umechaguliwa hii, na Simba unavyowaona wao wenyewe wanajua, kwa sababu katika mechi ukiangalia ya Wydad watu walishangaa yale matokeo kama tulivyoshangaza nyuma dhidi ya Mufalila Wanderers mbele ya Rais Kenneth Kaunda tulivyopigwa hapa goli 4, lakini tukaenda kule tukamtia mtu 5 mbele ya rais wake, tukasonga hatua nyingine. Sasa vile vitu upati kwingine kokote, tafuta kokote. Cha msingi utaambiwa tu bwana, sie tumeshinda ugenini na nani? Unapata mtu mwenye nafasi ya 10, 11. Umemfunga kwake, haya kwako weka kufanya nini? Yaani yeye anakiona kibora kushinda kule goli ndogo ye kuliko kufungwa kwake goli. Kwa hiyo kwake kajichukulia kama mtoto, lakini hiyo sio Simba. Simba ukija kwa Mkapa lazima uumie, na ndio maana unaona hata klabu kubwa, unaona Barcelona akiwa anacheza nyumbani anafanya vizuri, Real Madrid, hakuna timu inayosema ikashinda. Ndio maana leo Simba tunajivunia, hatujivunii kushinda. Sisi tumeanza ligi, tumeanza tumetia mtu nani, tumemtia nani wale Premium Agosto tumetia 2 kwake, tukaja kutia na huku hatukuongea kitu. Big Bullet tumetia kule, tumetia na huku, wala hatukuongea kitu kwa sababu ni wakubwa. Lakini ukija kwa hawa ndugu zetu watoto sasa, wakifanya kitu kimoja tu basi rekodi. Tumemfunga mtu kwake, Mwarabu kwake, Mwarabu gani wa Magoroto? Kamfunge basi Al Ahly, kamfunge basi Mamelodi, kamfunge Mamelodi kwake ili tukusifie na sisi, kamfunge Raja kwake. Hiyo nafasi ya kumpata yeye uwezi.
Bwana Mzaramo, wanasema Azam wamewapokonya Faisal, alibidi aje Simba.
Faisal sio mchezaji wetu. Faisal sio mchezaji wetu. Unajua watu wa Simba ni waungwana, ndio maana unavyoona wachezaji wakiachwa Simba, uongozi wa Simba ulivyokuwa makini, umsikii mchezaji sijui kaenda kasi, sijui mchezaji analalamika, anaachwa, we wala hujui huyu kaachwaje, wamemalizanaje. Ule ndo uweledi.